BM Mbasha TV ipo karibu yako kuhakikisha kuwa inakusanua habari mbalimbali, na tunajua kabisa kuwa unazidi kuwa mwanafamilia. Kama ndo umejiunga na BM Mbasha TV, na kuambia kuwa endelea kuwa karibu na sisi, tunakujuza habari mbalimbali na mambo yanakuwa mazuri. Ukweli ni kwamba tunafahamu kuna mengi sana. Sasa hivi kuna tasnia ambayo ni ya machawa wako wanazidi kukimbiza, lakini pia wanajaribu kila engo. Wamejaribu kwenye engo ya utangazaji wanapiga, lakini wamekuja kwenye engo ya kufanya biashara na kufanya business za mziki pia. Tunamuona Mwijaku pia ameachia wimbo wake mpya unaitwa Kichaa cha Paka. Yani Kichaa cha Paka, kuna watu ambao wako nacho. Sasa yeye ameimba hivyo, lakini naona Dotto Magari pia wakiwa kwenye mkutano wa CCM ambao ulifanyika kule Dodoma, mambo yalikuwa ni mengi sana. Yeye kama yeye alikuwa anamzomea, lakini ndugu yetu Mwijaku alikuwa afahamu kabisa kuwa Dotto Magari yupo nyuma yake, kwa hiyo alikuwa yuko busy sana. Kwa hiyo kwa siku ya leo naweza kukwambia kuwa Dotto Magari baada ya kuachia video hiyo au clip hiyo kwenye mitandao ya kijamii, ndugu yetu Mwijaku pia naye ameamua kupanda na hiyo kiki kupitia kuuleta wimbo wake ambao unasumbua sasa hivi, naweza kusema hivyo. Watu ambao wanapenda vibe wanakwambia ala, anapiga wimbo mzuri sana alafu anakwambia Kichaa cha Paka. Kwa hiyo unaweza kuona kabisa kuwa sasa hivi sio tu wamekaa kwenye media pia, lakini wametoka, wameamua kuja waanze kupambania ugali kwenye eneo la muziki na mambo kama hayo. Kwa hiyo Mwijaku bana ameachia wimbo wake, lakini kitu kingine ambacho tunatakiwa tukijifunze kuwa huwezi kuambatana na kila mtu, yani ukikubaliana na kila kitu ni ngumu sana kutoboa. Sasa lazima pia tujifunze kwa hao watu watatu, yani Dotto Magari, Mwijaku pamoja na Baba Levo. Hao ndo machawa ambao wamebakia wanazidi kusumbua sana tena sana. Ukweli ni kwamba tunajua Baba Levo yeye kama yeye ameshinda tuzo ya influencer bora Tanzania kwa ujumla, lakini ukija kumwangalia Mwijaku pia tunaweza kuona kabisa kuwa yeye naye pia anapambana kweli, lakini bado kwenye wimbo wake pia unaona kabisa kuwa amemuimba anamuita Mwambino ambaye ni Diamond Platnumz. Yeye huwa anamuita hivyo kwa sababu ya maana zake ambazo anamuita. Sasa tusubiri tuone, je, Baba Levo atamjibuje? Kwa sababu Baba Levo yeye kwenye tasnia ya muziki huwa siku zote anapiga huku anapiga na uchawa, huku anapiga na uandishi wa baa. Lakini Mwijaku naye ameamua bana, mimi nipige uandishi, nipige uchawa na nikuje huko huko Baba Levo ulipo, ili tuhakikishe kuwa tunazidi kugombania huu ugali, kila mtu ahakikishe kuwa anazidi kukava pengo lake. Baba Levo tunajua anazidi kujigamba na gorofa lake la gorofa tatu. Anasema kuwa anataka kuchukua nini? Anataka kuchukua lifti pale ambayo ni transparent, yani ukiwa unapanda kwenye lifti unaona mazingira ya nje, yani lifti ya kioo. Sasa tusubiri tuone gorofa lake likikamilika atakavyotuambia, lakini ugali sasa hivi mjini unashindaniwa. Lakini Dotto Magari naye pia anakuja kwa kasi kubwa sana, anazidi kuleta ushindani na sisi tunasubiri tuone mambo yatakavyokuwa. Lakini bato ambalo lipo ni la Baba Levo pamoja na Mwijaku, ili bato wanagombana kila eneo. Kumbuka kwa Baba Levo eneo ambalo yuko vizuri muziki pamoja na uchao, lakini utangazaji anagusagusa. Ukija kumwangalia Mwijaku pia yeye utangazaji yuko vizuri, uchawa anapiga, anagusa vibaya mno, lakini uimbaji naye pia anagusagusa, sio kwamba anajua sana, lakini anajaribu. Tusubiri tuone hiyo track kama itakimbiza au itakuwaje. Yangu macho kama wewe ambavyo unatazama. Bwana, endelea kuishikilia BM Mbasha TV, ni rafiki yako, jirani yako. Kama hujabonyeza alama ya kengele, hakikisha unaibonyeza ili uzidi kupata info mbalimbali na story mbalimbali ambazo zipo mjini. Bwana, mimi nakwambia mimi naitwa Ezra Ayo, tuendelee kuishi kama wana.